Basi twende sambamba na sehemu ya 15 ya mzigo safi wanaita My Dear Warrior. Namba zangu za simu ni 0655 772 015. Basi nilikwambia kwamba kuna grupu maalum kwa shilingi 5,000 tu. Unaona mambo hayo. Kwa hiyo kujiunga ni shilingi 5,000 na kila wiki ada ni shilingi 2,000 tu. Unaferi wapi ndugu yangu? Basi jiunge sambamba na Mafia Empire Studio sasa ili ufurahie huduma zote babu kubwa kama jinsi ilivyokuwa kawaida. Kumbuka unapojiunga nasi basi unapata movie zote. Unaona mambo hayo? Inabidi ufahamu kwamba sio kila movie inakaa hapa YouTube hapa. Unaona mambo hayo? Inayokaa wewe ndio unaona, lakini kuna nyingi mzuri ambazo hazikai hapa. Kwa hiyo unapojiunga na group letu la WhatsApp, basi kwa shilingi 2,000 tu kila wiki wewe unakuwa wa kwanza kabisa kujipatia kama jinsi nilivyokuambia. Unaona mambo hayo? Sasa unasubiri nini? Basi tuma neno niunge kwenda 0655 772 015. Hiyo ni WhatsApp mzee. Na kama uko nje ya nchi basi unaweka alama ya kujumlisha 255 655 772 015. Basi ukija WhatsApp pale unaambia tu DJ, natuma bwana hiyo shilingi 5,000, hebu niunge ili nipate huduma zote kutoka Mafia Empire Studio. Unaona mambo hayo? Basi wewe mwenyewe utafurahi ndugu yangu. Hebu twende sambamba na sehemu ya 15 ya mzigo safi wanaita My Dear Warrior. Ni bonge moja la picha mzee. Hebu twende sawa.
นี่นายมาอยู่บนโลก
Basi ni pale pale ambapo tumeishia. Anasema Oshi, inapata wiki tu toka uje kwenye dunia hii.
โอ้อิ่มอีก
Lakini bado tunapenda kula. Unamaliza pizza mzima. Lakini mzee mkubwa hatamjibu, naambiwa anakanyaga hiyo pizza vibaya. Da. Mzee mkubwa anajiramba, si mchezo. Binti anafanya kusikilizia tu mautamu namna hii. Akaona vipi, ni shetu kununua ese. Da. Sasa si ikabidi afunue hapo, angalie labda naye kuna chochote kitu. Kufunua namna hii anakuta MT. Imebakia ndio hiyo hiyo, alafu mzee mkubwa anamalizia malizia. We, binti akaona hata haiwezekani tu ninunue. Binti alichoamua akaenda sasa kung'ata hiyo pizza hapo hapo mdomoni mzee. Unaona mambo haya? Akaenda kung'ata hiyo pizza. Mzee mkubwa akamwachia. Binti akaona hata haiwezekani bwana, wewe unakula tu kirahisi rahisi hivi. Wewe umekuja juzi tu unakula pizza kama umetengenezewa nayo. Bloody fool. Binti kikipanda akaona hata ngoja kwanza nimalizie mimi mwenyewe. Da, mzee mkubwa huko anajiramba tu. Da. Sasa nataka ndiye akale na yeye pale. Binti akaona hebu tulia tulia tulia. Da, sasa inageuka namna hii, mzee mkubwa huyu hapa. Mzee mkubwa yuko chini ya pua namna hii. Da. Binti bwana anapomwona mtaalamu karibu namna hii, mapigo ya moyo yanakimbia vibaya. Pressure inapanda mzee. Da, akabaki tu anamwangalia mzee mkubwa, naye anamwangalia tu binti namna hii. Lakini binti alikuwa na kaurojorojo pembeni ya mdomo namna hii. Unaona mambo haya? Mzee mkubwa, mzee wa kazi alivyoona hivi, akaenda sasa kuramba ile rojo ilikuwa pembeni pale. Binti akaona, Mungu wangu, inakuwaje sasa? Ametoa macho mzee, huku mzee mkubwa anajiramba, hamna shida wala wasiwasi wote. Unaona mambo hayo? Si nimelamba tu. Binti akaona, hii ni vipi?
โฮชิ
Wewe Oshi,
กินซอสที่ปากคนอื่นเขาได้ ไม่ได้เป็นแฟนกัน
unawezaje kufanya hivi? Wewe sio mpenzi wangu.
แฟนคืออะไร
Mpenzi ni nini?
แฟน
Mpenzi, ambaye mpenzi ni mtu ambaye anaweza kula urojorojo na mchuzi ambao umebaki kwenye mdomo wangu.
กินซอส ได้ไง
Huyo ndo mpenzi wangu.
งั้นฉันก็เป็นแฟน
Alafu mimi ni mpenzi wako?
บ้า ได้ไง
Unawezaje kuwa mpenzi wangu? Mjinga wewe. Wewe unawezaje kuwa mpenzi wangu?
เด็กกว่าฉันตั้งเยอะ
Wewe ni mdogo bwana kwangu. Binti anajiona ni mkubwa. Ni mdogo.
ยังไงหรอ
Kivipi yani?
เด็กกว่าก็คือ
Anasema wewe bado ni mdogo.
นายถูก
Ndio kwanza una umri wa miaka 20. Nimesoma kule kwenye kitabu, si ndio?
นายก็ยัง 20
Haijalishi ni muda gani umepita, lakini kila wakati wewe una miaka tu 20.
15 แกต้อง
Lakini sasa mimi nina miaka 25. Kila siku nazidi tu kuzeeka jamani. Kila mwaka mimi nazidi kuwa mzee.
แก่เหรอ
Wewe ni mzee?
ฉันหมายถึง ขึ้นน่ะ โลก เกิด เจ็บ ตายอ่ะ
Namaanisha mzee yenyewe ni hivi. Yaani kila siku sisi wanadamu, siku zinapozidi kwenda mbele, basi una umri pia unaenda. Na sisi sote tumezaliwa kwa kuishi na kufa. Huo ndo mzunguko wetu pia.
นี่แหละ
Huu ulimwengu wetu ni ulimwengu mgumu sana. Hii dunia hii, wewe acha tu.
เป็นตา
Ambia hiyo ni kawaida bwana.
มีความตาย
Hata sisi katika ulimwengu wetu tunakufa pia. Da. Basi binti akaona ndio hivyo bwana. Lakini mzee mkubwa amelamba pale pembeni. Unaona mambo haya. Akiangalia hapo chini hapo. Da. Basi tunakuja huku chini ya leli huku. Huku ndipo alipo mzee mzima wanamuita Kailo. Unaona mambo haya? Amemfungia binti pale. Binti leo ametoka zake tu namna hii. Lakini matumaini ya kutoka hapa hakuna. Lakini bado ana matumaini na kipenzi wanamuita Hoshi.
นี่ก็ผ่านมา 7 วันแล้ว ตาม
Huku upande wa pili anasema ilikuwa ni siku ya 7 sasa, bado sijampata mwizi ambaye ameniibia kitabu changu.
คนที่ชื่อเจดเนี่ย พูดเรื่องหนังสือ
Kijana huyo anaitwa Jeti
แล้วก็ พูดเรื่อง
amesema kwamba anakijua kile kitabu na amezungumzia pia juu ya pete.
ไคโลตามไปที่อื่นได้ ก็ต้องตาม
Ina maana Kailo pia anaweza kutufuata tulipo, anaweza akaja hapa nyumbani.
ฉันไม่กลัวไคโลมัน
Anasema simwogopi bwana Kailo, simwogopi kabisa mimi.
และฉันจะไม่หนีไปไหนทั้งนั้น จน และนั่น เพราะฉันคือ
Na pia hata sitoenda huko. Na nitakaa mpaka nipate kitabu. Wewe hebu tulia.
ตระกูล
Hebu tulia kwanza wewe. Wewe shujaa wa familia Sola, utulie hapo. Mzee mkubwa kwanza kunyanyua hiyo panga. Shangazi anacheka. Haya, hii hapa iko tayari. Sasa kwa ghafla mzee ile sahani ikadondoka pale chini. Anaangalia mikono yake namna hii. Mzee mkubwa ana kitu kama anafutika namna hii. Yeye mwenyewe anashangaa hii ni nini? Yaani ni kama katuni. Unaona mambo hayo? Si ametoka kwenye kitabu ambacho kimechorwa na katuni namna hii. Sasa ile hali ndio inamtokea yeye mwenyewe afahamu. Shangazi anasema ni nini? Nini inatokea kwenye mikono yako? Binti naye anamwambia Hoshi, ni nini hiyo?
เกิดอะไรขึ้นนะโฮชิ
Nini kimetokea Hoshi? Mzee mkubwa anapojiangalia namna hii, yani ni kama anafutika namna hii. Unaona mambo hayo? Yeye mwenyewe anashangaa, inakuwaje? Ni nini? Anasema Mungu angalie mikono yake. Binti naye anashangaa, inakuwaje? Sasa akataka kujaribu kukutanisha mikono namna hii. Sasa ile kukutanisha namna hii, binti mikono yake inapita kwenye mikono ya mzee mzima anaitwa Hoshi. Maana yake ni kama hewa tu namna hii, yani anafutika. Yeye mwenyewe anashangaa ni vipi? Inakuwaje? Binti akaona Mungu wangu. La.
เฮ้ย
Yeye mwenyewe anajishangaa, hii ni nini? Inakuwaje? Na kwa nini inakuwa hivi? Da. Akijishika namna hii, anakuta da, binti naye anaona da, hii ni vipi sasa? Shangazi naye anashangaa. Lakini ghafla ile hali ikawa imepungua na ikaisha kabisa. Da. Binti akaanza kuwa na wasiwasi. Unaona mambo haya? Mzee mzima alitoka mpaka upande wa pili anafanya kujishika shika namna hii. Binti akamfuata. Inakuwaje? Binti akamkumbatia. Anambia samahani Hoshi.
เรามันจะนึก
Sikupaswa kufanya utoke kwenye kile kitabu. Haya yote ni makosa yangu. Anambia nini?
ฉันนะ
Anasema siku yangu ya kuzaliwa niliandika matakwa yangu ambayo nitakuwa nayatamani na hatimaye ndo ukatoka.
เธอเขียนอะไรลงไป
Umeandika nini?
คือฉัน เขียน นายไง
Binti anasema niliandika tu kwamba ningetaka kukutana na wewe.
หรอ
Ni hayo tu.
แล้วก็ ให้ฉันได้เจอผู้ชาย
Anaambia hamna. Nilitaka tu kukutana na mtu mzuri kama wewe.
อะไรอีก
Na nini chengine? Chengine nini?
ก็ อะไรเจ้าหญิง
Niambie princess, ni nini hiyo?
อะไร
Nini?
Anaambia hapa hapa busu. Niliandika kwamba nipate na busu.
กัน
Mtu anasema nilitaka na busu jamani. Niliandika na busu. Da, mzee mkubwa kwa hapa sasa ni shughuli pevu. Kama busu tena maana yake binti anamaanisha nini? Sitakuwa ananipenda huyu. Mzee mkubwa akaona hapa. I say. Kwanza ikabidi amweke sawa binti. Binti anashangaa nini anataka kusema mzee mkubwa.
เธอรู้ใช่ไหม ว่าฉันรักได้แค่ลูน่า
Anaambia unafahamu kwamba naweza kumpenda Luna tu peke yake. Binti anasema ndio, naelewa.
รู้สิ ฉันถึงได้ รู้สึก
Najua. Na ndio maana najiona kwamba nina hatia kwa kiasi fulani. Haya yote ni makosa yangu.
ไม่เป็นความจริง
Yaani sikupaswa kuandika kile ambacho mimi nakitamani. Ghafla simu inaita pale pale. Unaona mambo haya.
ฮัลโหลค่ะ
Hello, nani?
สกาย
Anasema Sky.
ไปเอาเบอร์นี้มาจากไหน
Namba yangu umeipata wapi?
ผมมีเรื่องสำคัญจะคุย
Anasema nahitaji kufanya mazungumzo na wewe na jambo muhimu.
อันอะไร
Nini hiyo?
คุณต้องมาเห็นเอง
Lazima ujionee mwenyewe Sky.
เข้าใจนะ กัน
Anaambia bwana, mimi nafahamu kwamba tunajuana tu, lakini hatuna ukaribu wa namna hiyo.
อีก นะ
Usinipigie simu tena. Na kwa heri. Binti akakata simu. Halo? Lakini binti akakata simu. Ila anaweka tu mzee mkubwa anapiga tena. Da.
วอนซะละ
Huyu mbona anasumbua huyo? Binti akapokea.
คน
Nini wewe?
มันเกี่ยวกับหนังสือ
Anasema ni kuhusu kitabu Sky. Eh?
เล่มไหน
Kitabu? Kitabu kipi iko?
เล่มนั้น
Anasema iko iko Sky. Iko iko ambacho wewe unakijua. Binti akaona yes, sasa hapa. Anaambia Sky, tafadhali njoo tuonane.
ออกมาหาลุง ที่สวนสาธารณะนะ
Njoo kule kwenye bustani. Unaona mambo hayo? Mzee mkubwa anaambia binti njoo tuonane kule kwenye bustani. Unaona mambo hayo? Na alivyomgusia habari za kitabu, binti akajua hapa kitabu nimekipata. Huyu alikuwa ni mzee mzima wanamuita Jet. Unaona mambo hayo? Binti ikabidi pale pale apige simu.
ฮัลโหล แกออกมาหาฉัน
Anambia hello. We Chris, unaweza kuja tukaonana mara moja? Basi binti akawapigia marafiki zake ili waonane. Unaona mambo hayo? Binti akajua hapa ndipo pa kukipata kitabu.
อย่าให้คลาดสาย
Huku upande wa pili mzee mkubwa anasema endelea kumtunza Luna na umlinde. Unataka kwenda kufanya nini? Lakini leo mzee mzima anamuita Kailo, ilionekana anatoka namna hii, lakini anaacha mlinzi. Anasema kwamba muangalie sana Luna. Binti akawa na wasiwasi, wapi huyu jamaa anakwenda? Anamfahamu jamaa ni nyamera vibaya. Unaona mambo hayo? Jamaa akaacha mlinzi wa kumlinda Luna pale. Yeye hatufahamu ni wapi anaelekea, lakini alitoka na njemba kadhaa namna hii akiwa na ghadhabu vibaya. Unaona mambo hayo? Bibi akaanza kuwa na pressure. Inakuwaje? Anafahamu kwamba huyu mtu sio mtu mzuri. Anasema Oshi. La, yani binti amefungiwa hapo kwa muda kweli kweli. Unaona mambo hayo? Yani msosi hapo hapo mzee, kila kitu hapo hapo. Da, ni shughuli pevu. Mzee mzima Kailo ametoka pale. Hatufahamu ni wapi ambapo anaelekea. Unaona mambo hayo? Huku binti anasubiri sasa marafiki zake chini ya kukariki mzee. Anaenda huku anarudi huku. Mshikaji anamwangalia tu vipi? Anaenda huku anarudi huku. Ghafla mlango unagongwa. Surprise! Hey, hebu piteni kwanza bwana. Piteni haraka haraka.
เฮ้ย
Inashangaza leo. Hello jamani.
พวกแก
Hebu sikizani kwanza.
ฝากดูแล
Naomba mtunze shangazi yangu hapa kwa ajili yangu.
แน่ใจนะว่าจะฝาก
Una uhakika kwamba utamwacha shangazi yako hapa na sisi?
ฉันไว้ใจพวกแก ป้าฉันดิ อะไร ห้ามลืมให้ป้า เนาะ ขาด หาฉันทันทีนะ
Mama ndio, mimi nawaamini nyie. Mtunzeni vizuri tu shangazi yangu na muhakikisha kwamba yuko sawa. Na hakikisha kwamba anakunywa vidonge vyake kabla ya kulala. Na msimruhusu pia atoke nje. Na kama kitu kibaya kitatokea basi mnipigie simu.
โอเคโอเค
Basi sawa, hamna shida. Haya twende. Basi ikabidi binti aende akaonane na mzee mzima wanamuita Jed. Kwa heri. Unaona mambo hayo?
Akawacha sasa hao mapepe wawili hapa ndani.
ฉันคิดปะ
Wewe unafikiri tunapaswa kufanya nini? Pale alipokaa kuna joto joto pale. Da, hawa ni vichaa kweli kweli. Binti ameomba marafiki zake kwamba amlindie shangazi yake, wamlindie shangazi yake na wasimruhusu kabisa kutoka nje. Unaona mambo hayo. Na yeye anakwenda kuonana na mzee mzima wanamuita Jet, na alimgusia pia kuhusu swala zima la kitabu. Wewe unafikiri Jet ataweza kutoa kitabu kumpa binti? Na vipi, wataonana kweli? Basi nikwambie kwamba hiyo ilikuwa ni sehemu ya 15 ya mzigo safi wanaita My Dear Warrior. Unaona mambo hayo. Namba zangu za simu ni 0655772015. Basi nimekuambia kwamba ukinicheki WhatsApp pale, basi mambo yanakuwa ni babu kubwa sana. Kujiunga ni shilingi 5,000 tu, na kila wiki ada ni shilingi 2,000. Kwa unapojiunga nasi, basi unapata maendelezo na movie zote mpya kutoka Mafia Empire Studio, sambamba na movie zote na maendelezo yote kutoka marejezo wa kale Tanzania. Unaona mambo hayo, ni fursa yako sasa. Basi tuma neno niunge kwenda 0655772015. Episodi ya 14 tuishie hapo. Alafu 15 tunaunganisha. Ehe, mambo ni babu kubwa sana. Hebu tusonge mbele.
มันที่เคย